Naam, ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP, na ni wakati mzuri ambako pia tunaungana kwa ajili ya kuweza kufuata matangazo yetu ya jioni ambako tutasikiliza mitazamo mbalimbali ya wananchi. Kumbuka kwamba ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto ni kulike pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Na pia Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na hiyo operation, tafadhali tumia namba zetu ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja tuweze kuwasiliana. So tusikilize wananchi wana mengi ya kuzungumza. Tuanze na huyo hapa.
Kaka Rajabu, salama, habari ya masiku. Najua kazi zinakupelekesha. Nilikuwa tunataka kupatia ka message kafupi. Unaona sisi Wakongomani tunapenda sana kumdharau presida wetu. Presida wetu tusimdharau Tshisekedi, anafanya mambo makubwa sana, anafanya kazi kubwa sana. Nikiwaza nyinyi wote mnaona, watu wote wanaona kazi Tshisekedi anafanya. Tshisekedi anafanya kazi nyingi. Unaona gisi anatengeneza Lubumbashi, anabatilia hospitali kule Kolwezi, anabatilia aeroporo. Ni vitu vyenye Kabila kuwahi kufanya. Sio tu hivyo, Tshisekedi anafanya kazi nyingi sana tu. Unaona sasa Tshisekedi sio mtu wa kudharau. Tshisekedi ni mtu wa kumpatia nguvu, wa kusapoti. Unaona, kwa juu Tshisekedi ni kama naenda anatutoa aibu kwa sisi Wakongomani, kwa juu sisi Wakongomani hivi hizi nchi zote hapa jirani kwenye huko Mkongomani wanatudharau. Unaona, ni kama gisi wanasema rais wenu akizarauliwa na nyinyi wananchi wa hiyo nchi, wa raia wa hiyo nchi, na nyinyi ndio hivyo hivyo, hamtakuwa na cha kusema kokote kwa mtakuwepo, mnadharauliwa. Sasa Tshisekedi iko anaenda anatuonesha ukweli, iko anaenda anatufungua macho. Nikiwaza Wakongomani wote hivi waisha jua ni kitu gani chenye nchi yetu wako wanatuletea fujo, wanatuletea vurugu. Ndio maana sasa rais wetu inaomba tumsapoti, rais wetu inaomba tuwe naye nyuma, tumfate nyuma. Unaona, kwa juu kama ni kazarau ilikuwa ishakuwa, lakini hiyo kazarau inaenda inaisha kupitia rais wetu. Ndio maana rais wetu inabidi tumsapoti, tumpatie sapoti yote kwa sisi wa raia. Sisi wa raia ndio tunapaswa kumpatia sapoti. Ndio ujumbe wangu mfupi tu hiyo nilikuwa natoa ndugu yangu kaka Rajabu. Kazi njema, najua uko mkazi, kazi njema, najua uko na kazi nyingi, na Mungu abariki kazi zako. Asanti.
Naam, baada ya kuweza kusikiliza mwananchi wetu wa kwanza, nakupa nafasi pia uweze kusikiliza wa pili, naye ana jambo gani?
Bonsoir, bonsoir, bonjour, bonjour Yomba, biko ae. Mzee wangu Asuma. Leo sasa unakunywaga sana bwana. Mwe babembe mwe. Mko wa maajabu. Basi yote ni furaha ya bundugu tu. Nilikuwa napenda nikwambie hivi, hapa jirani yangu niko na ndugu yake mwana na ule tango faible wapo, tango fort. Bo tunaongeaka sana na ya politiki, akaropoka akaniambia hivi, tango fort alibambia kama basikuwe na wasiwasi, bo ye hata kuya huku anangoya kufanya afere yake ni Kinshasa, njo banachunga tu banafunzi bafunge masomo, njo batamuonesha Tshisekedi cha mtema kuni. Bo nikamwingia tu mwakili, njo nikaona naropoka kuniambia ile habari, nikasema Mr. Lana, hii habari mi peke hata hii ya kule Kolwezi niliona tu nisikue msema bongo bile vyote alikuwa alishaniambia. Basi ndio hivyo, meme kule Kinshasa yabo bafanye bouclage ya zone par zone. Ba mercenaires biko chungu nzima, batifutifu beko chungu nzima. Basi huyu mshenzi wa kama njo Hippolyte Kanambe wabo alitia chachu fasi yote. Ba mercenaires biko tu ba mingi mule mu Kinshasa yabo, juu huyu kafupi aweze kujigamba bure. Basi ndio hivyo, nilikuwa napenda nikwambie belela mwe wa watu wa media njoo arme kubwa. Mwenyezi Mungu akawa anazidi kuwapa nguvu tu. Lakini ndio hivyo. Haya basi, mchana mwema, mshinde bien na kazi njema. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu. Bandugu yake Kinshasa, bauze machakula batie ndani, batafute mabido ya mai batie ndani. Hii yote huku ni mascarade me Kinshasa njo banamsubiria. Apres banafunzi tu kufunga masomo njo batamuonesha kya mtema kuni. Ndio hivyo, ni bashenzi sana. Na sijui kwa nini kwanza ule bwana angali anakuaga mpaka leo. Mauaji yenye alifanyaga Manyema huyu ilikuwaka ya ajabu. Bana waka ba sans pitié, biko sa vile balishaka signer pacte na shetani. Basi ndio hivyo, na huyo Kabila mwenyewe basi anakosa mbingu na ardhi, atatafuta kwa kuendea.
Baada ya kuweza kusikiliza hivyo, na nakupa pia nafasi hii usikilize mwingine naye ana jambo nini ambalo anataka aweze kushare pamoja na wewe ambaye uko unatusikiliza.
Bwana journaliste wetu mzalendo, naona mambo ya hao watu sijui kama ni mashetani kama ni nini sijui, lakini ni mashetani. Sasa niko naona meeting yao wanafanya Goma, kama watatoa Tshisekedi kwenye kiti, aliongoza nchi vibaya. Wanasababu kama ndugu yao Kabila njo aliachaka na haribu nchi pale, aliachaka wakati alitoka alifanya nini Mkongo? Kuna kitu alifanya cha maajabu. Kuna kwenye mliona nacha munima. Naona tangu aliingia watu waliendelea kufa, kuua watu mupolitike, anamaliza watu, akiona mwenye iko na akili mchama anafanya nguvu, banamwendea banamuua. Kila kitu raia katatiza bila hata kufanya lolote. Wakati watu walikuwa wanauawa Ituri na mahali ingine, mliona iko anasema kitu. Sasa leo hao washenzi wake njo wako wanasema Tshisekedi njo anaharibu nchi, na yeo njo waliachaka wanaharibu, wanadanganya viraia vyenye havina akili. Sasa na unga Amerika mkono kwa mkono kabisa, akikia toa hizo shenzi hapo, nadhani nchi yetu itaongoka. Hapo wako wanasombea wakimbizi, wanawatoa Rwanda wanawaleta Mkongo, shida yao wanawazia nini? Hapo Goma wako wanawaza wako mbinguni wala Bukavu, kwenye wako wote wajue kama Kongo sio yao. Watoka Misri yao, watu wa Misri hawana makao, kwenye wanafika pote wanapenda watawale na sio nchi yao. Watoka Misri njo kazi yao, yaani habaulizake akili zao, hawana hata akili, hawana yani, sijui gisi wanakuwaka wanajiwaza, washenzi wakubwa makafiri wanakia shirimukia Mkongo kukamata wanamke ovyo ovyo. Wale si walikuwa wachunga ng'ombe hao, walikuwa wanashinda wanachunga ng'ombe, wanapandia mang'ombe juu ya kukosa wanamke. Ng'ombe wanachunga njo wanageuza wanawake mpori. Nani hawajua hao washenzi? Tunaona hata wapange mipango ya kumuua Felix, mipango yao itapita swate. Angali na Mungu wake, angali anataka aongoze miaka yake yenye nabakia. Wale wanapanga mpango wa kumuua vitabarudilia wenyewe, na viwelewele vyenye havijui kitu njo vitafata hiyo ya kusema vimuue. Ni VM23 hivyo vyote. Sasa watapanga mipango na ile mipango yao Mungu ataivuruga. Wao watapanga, Mungu anapangua. Tusubirie tu, kila kitu kina mwanzo kina mwisho. Na hao wengine wako wanauisha wa ndugu zao, kama huyu kama njo Chef Daveni, kama ni wa Bukavu, kama ni wa wapi, mwenye alienda pana bale benzake bagarso kubauisha, ajue M23 kienda, hao watu wa Misri wakienda, naye atawafata nyuma. Sijui kama wandugu zake ya hawa bagarso watamwachilia mwa hiyo kartie. Nao bo Chef Daveni alipewa Chef de quartier. Bu chef de quartier alipewa atabukimbia.
Ukiachana na hao, watu ni wengi ambao wako wanachangia, na kama unavyojua hatuwezi tukasoma mitazamo yote, lakini hebu sikiliza na huu hapa.
Jambo jambo baba journaliste. Baba, sie tunakufata isa ya magharibi 18h hii kama combien de minutes niko nafuata radio yako. Baba journaliste, mimi naitwa kwa jina Mzee Saidi. Baba, niko nafuata sauti ya ule ndugu mwenye kusema, mwenye kujibu pale kwa ajili ya ule General Masunzu. Abali saa moya, ndugu yangu, ni sikitiko sana ku programme iko na gouvernement yetu. Masunzu leo ni mwenye Rwanda 100%. Bale benye Rwanda benye kuishi Mukongo benye kutaka kujiita leo benye Murenge. Batoto ba Masunzu, famia Masunzu, bashangazi, bakaka, badada beko leo Minembwe. Masunzu ni Rwande. Pourquoi? Gouvernement inajua vile. Wakati wa nomination ya Masunzu bari munome kisa, nini Goma, Bukavu ikaanguka. Ni wakati wa nomination ya Masunzu. Ndugu yangu, simutufikishie habari ku gouvernement. Banapenda nini? Masunzu si bamutafutie kwa fasi ingine wala bamuweke murepo Kinshasa chini. Ile habari ule ndugu anatoka mkusema ni ya kweli. Benye Rwanda biko na kopere na bandugu yabo ba masa vile ba Masunzu vile ile ngambo ya Kisangani kule kutaenda kwa sababu lete kunaambiliwa mambo haikamate ma disposition. Majenero iko tele afu kwa kumutosha tule Masunzu apite kungine na babebe ba general mwingine bamuweke pale akontrole kule kueste mpaka Masunzu pardon mwenye kwa ndugu yake biko namutegemea leo. Antuka baba, mufanye nguvu mutufikishie ma message yetu kuleta yanje kujua ile ni sauti ya sisi baraia, batutoshe kwa Masunzu ile ngambo ya kule. Merci sana baba journaliste. Benye Rwanda leo abachanake ndugu yangu, hata ikuwe je, hata bafichami je, bien sûr kewini polepole juu ya bambo ya leta bale bote ba Rwande benye kuwa mu armée, benye kuwa mu gouvernement, inapashwa leta ibatoshe mu gouvernement. Kama batabakia baraia, babakie baraia sawa vile baraia bengine bote. Leo utakuta kule Minembwe ba journaliste benye Rwanda ilifo bo batawale, ilifo bo baweke bamwami balitokaka Rwanda na bamwami huku Mkongo. Hivi leo bashefu kutimie ba Minembwe kule kwote habana ako tena, biko benye kufukuziwa na bo benye Rwanda benye kuitwa benye Murengi. Iski wakati we balitokaka bakukuta bashefu kutimia wakati we balitoka kwa Rwanda. Ndugu yangu, ile ni hadisi ya leo, hatuna kuile mada, ni kusema tu habari yenye kwa lazima leo ni mutufikishie ku gouvernement bajue kama bale ba Masunzu vile beko ngambo ya Kisangani, hata kuweje Kisangani kutaenda kutaanguka. Na habari hivi kutia chini juu kupiganisha kuinforme bazalendo benye kuwa kule, basi baki distrait ya kusema tuko na force ya FARDC bitu gani? Kwa sababu force leo ya kijeshi ni commandement. Sa general alisha kusema basi hakuna sodamu atapikana. Antukani habari ile tulipenda kuirudidia benye kufata radio ya Bwana Baraka ilifo batusikie.
Na asante sana kwa kuendelea kwa pamoja na Baraka1 TV. Mengine tukutanane saa 12 kwenye habari za moto. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP.